Wote bila kujali na actually sisi wa Chadema tuliongoza sana na watu kwenye mitandao kupigania haki yake na kupigania kupinga kitendo alichofanyiwa, kutegemea kwamba mtu kama huyu leo ataingia.
Kabisa. Ndio.
Kama unakumbuka, kabla ya Twaha kukamatwa, mimi tulichati na Nape kwenye mtandao wa Twitter na akaonyesha kwamba
Mlikwaruzana.
Nape nani Twaha ajisalimishe, la sivyo atakamatwa. Na matokeo yake Twaha alikamatwa. Actually Twaha hakukamatwa kwa sababu utaratibu wa ukamataji wa nchi hii uko wazi. Kitendo chochote cha uvunjifu wa utaratibu wa ukamataji wa mtuhumiwa ni abduction. Wakamwabduct Twaha, alitekwa, akawa anahamishwa hapa mpaka kule, anahamishwa hapa mpaka kule, bila familia yake, bila rafiki zake, bila ndugu kuja anajitambulisha mbele yako, mimi naitwa Heche, ni afisa wa polisi, nataka kukamata wewe kwa sababu hizi, na kama una ndugu zako waambie tunakupeleka kwenye kituo fulani cha polisi.
Ndio.
Lakini kitendo cha mtu kukamatwa akahamishwa hapa akapelekwa kule, Twaha amekaa ndani zaidi ya siku 6. Kwa hiyo kimenifundisha kwamba watu hawa waliokuwa wanajifanya kwamba wanapinga utawala wa Magufuli sasa wanaona it's their turn to eat, ni muda wao wa kula na kufanya yale yale Magufuli aliyokuwa anayafanya. Na hiki kitendo kinasikitisha sana, ni kitendo ambacho kinatuongezea nguvu, lakini kuendeleza mapambano ya kuhakikisha kwamba tunaing'oa nchi yetu hii kwenye huu mfumo na minyororo ya udikteta na ukoloni wa watu weusi. Na inaniumiza sana kwa sababu umeandika hapa kuhusu uongozi, uwajibikaji na utawala wa sheria.
Ndio.
Nchi haina uongozi wowote wa maana. Ndio maana mimi nimekuwa nikizungumza haya mambo mara zote. Miaka 61 leo watu wanajifanya kusema hii nchi ni nchi changa. Hii sio nchi changa, hata binafsi kwa maendeleo ya mtu binafsi. Elewa namna ya kuendesha maisha yako, then you are a failure, umefail katika maisha yako. Nchi hii Maria, kwa miaka 61 ilipaswa kuwa mbali sana ya hapa ilipo, given the rasilimali tulizo nazo. Sisi ni nchi ambayo tuna kuanzia bandari mpaka kila kitu, mpaka ardhi. Sasa leo kwa mfano mathalan tunaagiza ngano kutoka nje, asilimia 90 ya ngano inayotumika Tanzania. Yani imagine kwamba serikali inakusanya pesa za kigeni zinakwenda kununua ngano nje ya nchi. Sijui kama nasikika.
Ya kidogo tu ulipotea, umerudi. Umesema serikali inatumia fedha za kigeni kwenda kununua ngano nje ya nchi.
Kununua ngano nje ya nchi, alafu unasema hauko, una tatizo la ajira. Are you serious you people? Yaani mko serious kweli kwamba mnachukua fedha za kigeni, sio kununua magari ambayo hatuna, sio kununua kitu ambacho hatuna wala hatuna uwezo nacho, unakwenda kununua ngano nje ya nchi. 70% ya hiyo ngano inaagizwa kutoka nchi mbili ambazo ni Russia na Ukraine. Sasa wote tunaelewa, nikiwa sisikiki Maria utanishtua. Sote tunaelewa. Hello?
Ndiyo, nasikika, endelea, endelea.
Sote tunaelewa kwamba nchi kama Russia au nchi kama Ukraine, kutokana na geographical position iliyoko, ukianzia mwezi wa 10 na wa 10 kuelekea wa 11, wa 12 ni winter. Kuna maeneo pale yanakuwa mpaka minus 20 degrees, yani ni freezing kabisa. Kunakuwa na kunakuwa na snow mita 3 mita 2 kutoka chini kwenye ardhi.
Ndiyo.
Watu hawawezi hata kwenda, huwezi kuona ardhi. Watu wanatoka tu ndani wanaenda.
Wanaenda ofisini, ni shughuli za kiofisi tu. Wao wana miezi michache tu wanatulimia sisi watu ambao nchi yetu hii, Maria, wewe unajua, ina hekta milioni 29 alebo ambazo zinaweza kulimia.
Ndio.
Unatengenezaje sasa, kama unatengenezaje ajira kwa watu wako? Imagine fedha zote zile ambazo zinatumika kuagiza ngano nje ya nchi zingetumika kwenye circulation humu ndani, zingetengeneza ajira nyingi sana. No wonder juzi ajira zinatangazwa 9,000 za walimu, wana apply vijana 300,000. Na hili jambo linapaswa kwa mtu yeyote sei akiwa madarakani anapaswa kushtuka kwamba watu 300,000 wanaomba ajira 9,000. Hii ni hatari, na hao vijana wana desperation, wako mtaani.
Kweli.
Sasa kama hela zao zinatoka hapa badala zitengeneze ajira, sisi wa kuagiza mafuta kutoka nje. Haya yote ni mambo ambayo yanaonyesha hakuna uongozi. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinavyotokea leo, kwamba mtu ambaye kila mtu analia kuhusu yeye, mtu ambaye ameprove akiwa tu RPC kwamba anaweza kubambikia Mtanzania mwenzake kesi mbaya kama ya ugaidi. Hebu imagine kwamba Freeman Mbowe wangeweza kusuka ile kesi vizuri, tusingekuwa na wanasheria wazuri, kusingekuwa na mitandao ambayo ilitumika sana kueleza watu kilichokuwa kinafanyika. Freeman Mbowe angeweza kufungwa ugaidi, angefungwa maisha, familia yake, chama anachokiongoza, watu wanaomwamini.
Ndio.
Huyu Kingai mtu mmoja ana, huku akijua hakuna kitu kinaniudhi kwamba Kingai alikuwa anafanya hili jambo, anajua kabisa kwamba Freeman Mbowe ni innocent. Wale wakina Bwire wakina nani wamepigwa, wamedhalilishwa, wameumizwa, wote walitoa testimony, tunajua walichofanyiwa, wamenyimwa chakula chini ya usimamizi wa Kingai. Leo Kingai badala awe gerezani au awe mahakama akijibu haya mambo, anakuwa elevated, mtu ambaye ameiletea taifa aibu, mtu ambaye amesababisha dunia ikawa inataka kujua kwamba nini kimetokea Tanzania, huo ugaidi ni wa aina gani.
Ndio.
Leo anakuwa elevated kuwa DCI. Alafu watu wanasema oh, kuna watu wanampotosha rais kwenye jambo kama hili la wazi. Rais alikuwa hajui kwamba Kingai analalamikiwa. Kingai huyu ambaye alikuwa kwenye mahakama pale amehojiwa, akaonesha hajui hata PGO.
Endelea, endelea, nasikika vizuri tu.
Kingai ambaye aliulizwa swali kuhusu PGO akasema hajui PGO. Leo anawezaje kuwa lazy kwenda kuwa DCI wa nchi, mkurugenzi wa mashtaka Tanzania, criminal investigation, anakwenda kuwa mkurugenzi wa mashtaka makosa ya jinai, yeye ndo anakuwa mkurugenzi na mpelelezi mkuu wa nchi. Sasa kuna tatizo kubwa, Maria, na hili lina prove kwamba nchi yetu ukifanya makosa yale yale ya Magufuli kwamba alikuwa na reward watu wanaoumiza watu, ana reward
Ndio.
watu wanaotenda mambo mabaya, watu wanaoumiza watu alikuwa na waliward. Leo Rais Samia ambaye yeye mwenyewe rais alisema anataka kufanya reform, anataka kufanya reconstruction, aliongea R4. Leo rais huyo huyo ana defeat statement yake,
Ndio, ndio, tunakusikia Heche, endelea.
ana defeat statement yake ya ile aliyotoa kwamba anataka kufanya reform, anataka kufanya reconstruction. Leo anateua mtu ambaye ana makosa na analalamikiwa. Sasa haya mambo ndio yanatusababishia umaskini mkubwa. Haya mambo ndio yanasababisha nchi yetu inazidi kuwa tracked nyuma, watu wake wanazidi kuwa maskini, vijana wanashinda. Ajira ambazo zinatolewa kwenye nchi hii ni ajira za beti. Nchi nzuri kama hii, vijana wa Tanzania wanashinda Arsenal sijui nani huko hawachezi mipira, vijana wanaanza kulala njaa. Watumishi wa umma wanabeti. Ina maana hakuna uwajibikaji, hakuna utawala wa sheria, sheria hazifuatwi, watu wanaonewa, watu wanaumizwa. Kuna mambo mengi ya hovyo yanafanyika kwenye nchi hii, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walau nilikuwa nafikiri kwamba Rais Samia kwa statement ambazo alikuwa akitoa anahitaji kuaminiwa walau na kupewa muda ili aweze kufanya hayo mabadiliko, lakini kwa kweli ni kitendo cha kumteua IGP Wambura na Kingai kimenikatisha tamaa sana. Ni kitendo ambacho kimenishtua, kimenikatisha tamaa, lakini ni kitendo ambacho kwenye CCM unakitegemea kwamba wanaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu wao wanafikiri ni kukomoa watu. Nimeona kijana mmoja anaitwa Hamisi Mwinjuma, wanamuita Mwana FA.
Ndio, ni mbunge sasa. Ehe.
Ni kijana ambaye kwanza hawezi kushinda ubunge kwa hizi nepti, uwezo wake ni mdogo tu. Ameonyesha kama anafurahia, anashangilia kana kwamba labda kwamba sisi kwa mfano watu wenye nia njema waliokuwa wanampinga DCI Kingai hawampingi kwa sababu wanamchukia, wala hawampingi ili hizo nafasi wateuliwe wao. Sisi Chadema tunapompinga Kingai sio kwamba tunataka hiyo nafasi ateuliwe John Heche au mtu mwingine. Tunataka ateuliwe mtu competent na mtu mwenye uwezo, mtu mwenye dhamira, mtu mwenye nia njema kutoka ndani ya jeshi la polisi. Tuwe na society ambayo inajali meritocracy, ambayo mtu anateuliwa kwa merits, mtu ambaye ana tabia njema, ambaye hana historia ya kuumiza watu. Sasa kijana kama yule anafikiri yeye kwamba Kingai kuteuliwa kwa sababu actually yeye nafikiri anafurahia kwamba watu waliohusika kupora uchaguzi wanakuwa elevated, kwa hiyo anafikiri labda anaweza kurudi kwenye kauchaguzi, lakini hiyo ni picha ndogo sana. Kaubunge hako aliko nako ni picha ndogo sana kwa vitu tunavyopigania. Ajue tu what goes around comes around. Kuna wakati anaweza kujikuta katikati ya maumivu na watu hawa na watu hawa na ili tubadilishe haya mambo lazima kwa kweli kwa sababu kwa mfano juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja hivi hivi kweli, kwa mfano Maria, tunaweza kusema kwamba bunge la Tanzania linahusika kwa mfano kutunga sheria? Kinadharia utasema bunge la Tanzania linatunga sheria, lakini kiuhalisia bunge la Tanzania halitungi sheria, kwa sababu ukiangalia sheria inapoanzia, sheria inaanzia kwenye kamati ya makatibu wakuu, mswada unapelekwa kwenye baraza la mawaziri, baraza la mawaziri linapeleka bungeni. Kwa hiyo bunge linakuwa linatoa tu mapendekezo kwamba tubadilishe hapa, tubadilishe hapa, na kama hawataki hicho kitu bunge, mwanasheria mkuu wa serikali anasimama anapinga hoja za mbunge kwamba hii haiwezi kuwa hivi, hii haiwezi kuwa hivi. Mwisho tena ikitoka bungeni inaenda kwa rais, ndio anaenda kuisaini ili iwe sheria. Sasa hapo bunge ni wanatunga sheria au ni wapendekezaji? Ukiangalia katibu wa bunge ni mteule wa rais. Waajiriwa wote wa bunge wanatoka kwenye ofisi ya waziri mkuu. Ni ngumu kweli kweli kupeleka private members bill kwenye bunge la Tanzania, mswada binafsi wa mbunge kama mbunge ni ngumu.
Ndio.
Na kama bunge linatungiwa sheria na serikali, itakuwaje kama unataka kuibana serikali? Kwa sababu sheria zinapaswa kuibana serikali. Lazima mapambano zaidi yaongezeke ya kudai hii katiba kwa haraka na bila watu kudrag miguu, ili tufumue mfumo unaompa rais mamlaka ya kuteua watu maelfu kwa mamia. Alafu rais anateua mtu ambaye anajua na matatizo, alafu anasema kwamba anateua sijui kamati ya watu gani kwamba impendekezee na ianze kuangalia. Ukiangalia kwa mfano kamati ile ya Kenya ile IPOA, ile Independent Policing Kuna IPOA inadili na mambo ya kuchunguza utaratibu wa polisi, oversight.
Ndio. Oversight. Yeah, Police Oversight Committee. Yeah.
Wanavyofanya kazi, unaweza kuwalalamikia, unaweza kwenda pale ukapeleka malalamiko yako kama polisi wamekuonea, na wakachukua hatua, wala hawahitaji kupendekeza kwingine. Ile ni kamati imetungwa kwa sheria, ipo kisheria, ina mamlaka, inaweza kushughulikia polisi yoyote. Kwa tuko kwenye matatizo makubwa, na Watanzania wajue, chini ya uongozi wa aina hii, maendeleo ya watu yanaanza kwanza na demokrasi, uhuru wa watu kujieleza. Bila watu kupewa uhuru wa kufanya mambo yao, kujieleza, kukosoa nchi yao inapoendeshwa, hii nchi itakaa hapa miaka 1000 na familia za watu wachache ambazo tutakuwa tunataja majina, ambazo tunaweza kuzitaja, ndio zitakuwa zinafanyiana recycling ya kuiba. Leo inatoka majina ya familia hii, kesho baba akitoka anaingia mjukuu, kesho kutwa akitoka mjukuu anaingia. Wanafanyiana recycling ya kuiba rasilimali za nchi yetu na kuingiza watu wachache wachache. Lazima mapambano yawe intensified kudai katiba ili tupunguze haya mambo ya kuteua teua teua, rais anateua kuanzia IGP mpaka postmaster, ili tuweze kuiokoa nchi hii. Utawala wa nchi hii na uongozi wa nchi hii hauwezi kututoa hapa tulipo. Huu ni uongozi unao cherish uzembe, unao cherish kutokuwajibika. Uongozi wa aina hiyo hauwezi kuwatoa watu kwenye matatizo. Uongozi ambao haujali utawala wa sheria hauwezi kuwatoa watu kwenye matatizo. Asante sana.
Shukran sana, asante sana kaka Heche kwa maneno mazito kabisa na ujumbe mzito kabisa, na nashukuru nimemkuta hapa Dennis, naona hujabutuliwa bado. Hebu tupe kwanza habari za huko Ngorongoro. Nimeona kidogo kwamba kuna watu ambao tena.